Yes, bana, kwani Simba Sports Club ni wapi ambapo wanafeli kiasi kana kwamba ikafika hadi usajili wa Selemani Mwalimu kujiunga na Young Africans dakika za jioni? Tunakumbuka Simba walishamtambulisha mara ya kwanza, Wydad wakakataa, wakamuomba mchezaji akarudi kambini. Simba Sports Club siku ya Simba Day tena wakamtambulisha kwa mara nyingine tena, kana kwamba dili sasa limekamilika. Lakini kilichokuwa kinasumbua kwenye dili la Simba ni malipo. Wydad wanataka pesa taslimu cash, hawataki kudaiana, hawataki kulipwa kwa mkupuo, sijui mikupuo tofauti tofauti, mara mbili mara tatu, hapana. Sasa Young Africans ndipo walipokuja kujua Simba wanasuasua kwenye kufanya malipo, wakaingia hapo kama kipanga na kwenda kumalizana na Wydad Casablanca. Kumbuka Engineer Hersi ana ukaribu zaidi, ni rais wa vilabu vyote so far barani Afrika. Amepiga simu Wydad Casablanca, wanahitaji shilingi ngapi? Yanga kwenye suala la kutoa pesa hawana kona kona nyingi kama ilivyo kwa mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji kwamba pesa lazima zisainiwe huku zije huku zipitishwe sijui na nani. Kwa hiyo ni process nyingi sana. Engineer akaweka pesa, Wydad Casablanca ndio ambao wamempigia simu Selemani Mwalimu kumwambia kana kwamba biashara wao wamefanya na Dar es Salaam Young Africans, hivyo anapaswa kwenda kujiunga na Young Africans. Kwa hiyo baada ya Wydad Selemani kupokea simu hiyo akawa hana namna, mchezaji ameshauzwa, wao wamekubali kupokea pesa na wakamwambia pesa tayari zimeshawekwa kwenye akaunti ya klabu na walioweka ni Young Africans, kitita chote ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwa hiyo hakuna namna Selemani Mwalimu angeacha kwenda kujiunga na Young Africans. Sasa tunaye mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe, baada ya sakata hili anazungumza nini? Naomba kunukuu kile ambacho amekizungumza EDO Kumwembe, anasema: nilitaka kumlaumu sana Selemani Mwalimu, kisha nikajiambia ni wazi alipokea simu kutoka kwa mabosi wa timu yake, mama kutoka Morocco, ikimwambia wameingia makubaliano na Young Africans na wameshawekewa pesa zao zote kwenye akaunti ya timu. Angefanya nini zaidi? Hakuna ambacho angeweza kufanya mpaka hapo Selemani Mwalimu. Nikawaza pia Young Africans walikuwa wanamhitaji kweli Selemani Mwalimu? Kumbuka Yanga wana Clement Mzize, wana Tule, wana Peter Shalulile. Hawa ni top strikers ambao wako pale. Anakwenda kuongezeka Selemani Mwalimu, anakuwa mshambuliaji wa nne. Kwa akili ya kawaida isingekuwa rahisi Selemani Mwalimu kuichagua Young Africans kwa sababu ya ugumu wa watu ambao anakwenda kufanya nao kazi pale. Wapo watu wengi eneo moja, sio sana, lakini wanaonesha ubabe tu. Simba wanamhitaji zaidi Selemani Mwalimu, wana mshambuliaji mmoja tu Dumbia. Young Africans wanao wanne. Viongozi wa Simba walaumiwe? Hapana, viongozi wa Simba huwezi ukawalaumu kwa sababu tatizo lipo kwa jamaa yenu anayewaambia pesa ziko benki. Pesa ziko benki, ameshindwa kutoa pesa kwa wakati kwa ajili ya kumalizana na dili hili la Wydad na Simba Sports Club. Lakini najua ugumu wanaopitia viongozi wa Simba, huwa wanapambana sana na huwa nakaa nao meza moja, hawapati hela inayotakiwa kwa wakati na kwa uharaka. Wakati huo mtoa pesa upande wa pili, pesa inatoka kwa haraka sana na watawasumbua sana. Kwa hiyo mtoa pesa huwa ni tatizo ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sometimes viongozi wanafanya kazi kubwa, lakini nani anaidhinisha pesa kwa ajili ya signing za wachezaji wa Simba Sports Club? Ni Mohamed Dewji Mo ndio anayetoa pesa. Yeye wakati huo anawaambia pesa iko benki. Kwa hiyo ndiye anayechelewesha mara nyingi madili ya Simba na kuafirisha baadhi ya viongozi wa Simba ambao wanapambana kuitengeneza Simba Sports Club iwe timu imara na timu bora, lakini inaangushwa na tajiri. Mimi nishawaambia kama kuna mtu ambaye Simba Sports Club angefanya mpango wa kumuondosha ni wa kwanza ni Mohamed Dewji, ambaye kwa hivi sasa amekuwa kikwazo kikubwa toka Young Africans wampate GSM, ambaye yeye kwenye kutoa pesa ni swala la kugusa. GSM ni kama engineer, engineer ni kama GSM. Kwa hiyo wao pesa kwao zinatoka kwa haraka na kwa uwepesi zaidi, hazihitaji mazungumzo. As long as wanaona huyu mchezaji ni potential na atawasaidia team, yes, inakuwa hivyo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni surprise kubwa sana, ni furaha kwa mashabiki baadhi wa Yanga, lakini ni huzuni kubwa kwa mashabiki wa Simba kutokana kwamba mchezaji alitambulishwa siku ya Simba Day na wao walikuwa wanaamini, na hata akili ya Selemani Mwalimu alikuwa anaamini, yes, mimi nakwenda kucheza Simba Sports Club for the next season, lakini simu aliyopokea kutoka Wydad ikabadilisha upepo na mwelekeo wake, na akawa hana option nyingine tena kwenye maamuzi yake, ikabidi tu aelekee mitaa ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuhakikisha kana kwamba Yanga wanaibomoa Simba ili wao waendelee kubaki kwenye ubora na kuendelea kulitawala soka.
Kwa sababu ili uweze kumzidi mpinzani wako lazima umharibie njia ambazo anapita. Ndicho ambacho anakifanya Engineer Hersi Said. Ni kama wanaihujumu Simba Sports Club kwenye sajili za msimu huu 2026 2027.